Habari za saizi mpendwa mtazamaji wa Badeda, ni matumaini yangu u mzima na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Leo hii tutakwenda kuangalia mambo manne ambayo unapaswa kuepuka kuyafanya mbele ya watu ili uweze kufanikiwa. Watu wengi tumekuwa tuna mazoea mabaya tunafanya mbele za watu. So leo hii acha tuangalie haya mazoea manne ambayo hupaswi kuyafanya mbele ya watu. Jambo la kwanza, epuka kujisifia. Kama wewe ni mtu wa sifa, kama unapenda sifa, unapokutana labda na rafiki yako ambaye mlisoma naye shule ya msingi, mlisoma naye sekondari au chuo, au mmetoka kijiji kimoja, unajisifia mambo ya uongo, hata mambo yasiyokuwepo unajisifia. Halo, itakuwa ni ngumu kutoboa. Kwa nini? Unapojisifia, huenda kuna fursa angeweza kukusaidia, lakini kwa kuwa umejisifia, umejipa vitu usivyokuwa navyo, mwisho wa siku umekosa vitu ambavyo ungepatiwa. So kuwa makini, usijisifie, usiwe mtu wa kupenda sifa. Pili, epuka kuwasema marafiki zako vibaya. Kuna watu wamekuwa na tabia ya kuwasema watu wengine vibaya. Mfano, unapokutana na rafiki yako B, unamsema rafiki wako A vibaya, unamsengenya, unamtia sifa mbaya. Rafiki yako B atasema kama huyu anamsema yule vibaya, inamaanisha na mimi akiwa na yule atanisema vibaya. Makini sana, kwa sababu unapokuwa unawasema wenzako vibaya utakosa marafiki, hivyo fursa nyingi zitakupita. Tatu, epuka tabia ya kukopakopa ovyo. Kwanza, kama una tabia ya kukopakopa ovyo utakosa marafiki wengi. Mfano mimi ukija kwangu kama rafiki yangu ukija kukopa, nikikunyima, lazima kwanza nitajisikia vibaya, na urafiki wetu uliokuwa karibu mimi na wewe lazima utapungua. So epuka tabia ya kukopakopa ovyo. Ukijenga tabia ya kukopa itakuwa ni ngumu sana kufanikiwa, kwa sababu utakuwa unabweteka, utakuwa unashindwa kufanya kazi, utakuwa unashindwa kujiwekea akiba. Muda mwingi utawaza na kufikiria kuhusu mikopo tu. Ukipata kishida kidogo utafikiria kukimbia kukopa. So achana na tabia ya kukopa, acha mazoea ya kukopa. Lakini nne, epuka kuamini watu haraka. Unapoamini watu haraka unaweza kuingia matatizoni. Hiyo imeshanitokea. Kuna mtu ashakuja hapa akajielezea kwamba yeye anasambaza bidhaa kwenye kampuni ya Mo, ko akaniambia na sukari na vitu vingine. Nikawa nimemwamini haraka. Nilipomwamini nikampa hela yangu kwamba anaenda kuleta mzigo, akatokomea moja kwa moja. Haraka haraka nilijikuta nimepigwa hela nyingi. Alichukua hela yangu kwamba analetea mzigo, gari iko barabarani, ikawa moja kwa moja. So hakikisha hauamini watu haraka. Ukiwaamini watu haraka unaweza kujikuta umeharibu mambo mengi. Mtu akija akakuelezea sijui nini, muamini kwa 1%, 99% usimwamini. Endapo utamwamini mtu haraka, unaweza kupata hasara kubwa ambayo itakufanya usifanikiwe. Asante sana mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel, na kuomba uweze kusubscribe channel yetu ili uweze kuendelea kujifunza vitu vingi ambavyo vitaweza kufungua akili na kufanya usonge mbele zaidi. Asante.